Amemkashifu naibu wa rais William Ruto kwa msimamo wake katika ripoti ya BBI. Raila akisema Ruto amekuwa akiyumbayumba kuhusiana na ripoti hiyo. Raila alikuwa katika ziara ya kampeni za ukusanyaji wa saini za mchakato wa ripoti ya BBI unaoendelea nchini, akisema kuwa naibu wa rais anahujumu zoezi hilo. Raila alizungumza katika mji wa Kangare, kaunti ya Murang'a, akiwashinikiza wananchi kuiunga mkono ripoti ya BBI.
County Assembly Forum ikiongozwa na mtu mmoja anayejiita la BBI ni amani. Tunajua watoto wao, lakini wakati kuna amani ni tough. County Assembly Forum ikiongozwa na mtu.
Yaliyopita si ndwele, tuganga yaliyomo yajayo. Tunaelewa vizuri? Na Uhuru akakubali. Hiyo ndio maana ya handshake, ya kwamba sisi tunaunganisha Wakenya, tunarudisha Mkenya kwenye msingi pale tulianza taifa hili yetu ya Kenya. Pale tukaangalia tukasema kuna maneno matisa ambayo tunataka tutatue ili Kenya inaweza kuwa imeungana pamoja. Sema mambo ya ubaguzi, ubaguzi ya kikabila, ubaguzi ya kijinsia, ubaguzi ya kidini na kadhalika. Tukasema tunataka tupigane na hii mambo ya uchaguzi. Kila mara kwa mara inaleta shida, watu wanauana. Nataka vile vile tutatue hii shida ya mambo ya ufisadi ambayo watu wengi wanahujumu mali ya umma. Anaingia kama ni membamba kama sindano, baada ya mwaka mmoja amefura kama kupe ambaye amefyonza damu ya ng'ombe, amefura zaidi, sio? Naona sasa anatembea na helikopta, anabeba pepa kwa magunia, anaingia ndani ya makanisa. Sasa anataka kujenga kanisa, yeye ni mtu wa Mungu sana. Na hiyo pesa ataje ametoa wapi? Na leo nzuri. Umesikia? Ati yeye ni mkarimu zaidi. Sisi yani fisi amejivisha nguo za nani? Nguo za nani? Sasa hiyo hiyo hiyo. Ndio sababu tukasema mimi na Uhuru tuungane pamoja, tumalize yale dhambi yote ili Kenya iweze kuendelea mbele. Tunataka kila mtoto ambaye amezaliwa katika taifa letu, awe baba yake ana pesa, ana mapato au ni maskini, anakuwa na nafasi sawa ya kupata elimu kuanzia nursery, kuingia primary, kuingia secondary na mpaka chuo kikuu sawa, na akimaliza aweze kupata kazi sawa. Tuelewana vizuri? Hii ndio sababu sisi tunataka kuleta legacy. What Uhuru and Raila want to bequeath the generation coming of Kenyans is a Kenya that is united, a Kenya that is liberated, and a Kenya that is advanced. Kenya ambayo you have laid a firm foundation for economic takeoff. Tayari? Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Kwa mkono. Hii ndio sababu tumesema tunataka tutembee kama kitu kimoja. Uwe Mkikuyu, uwe Mkamba, uwe Mkale, uwe Mjikenda, uwe Mturukana, uwe Mjaluo, wewe ni Mkenya kwanza. Sawa sawa? Sawa sawa? Ndio sababu tumeleta reggae. Na tunasema nobody can stop reggae.